Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana dua kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya haja, kwa ajili ya maombi mengi sana. Kuna wenye dhiki katika maisha, kuna wenye dhiki katika dini, kuna wenye dhiki katika vitu tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni, kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa tuloikusudia kwa kuwa tuko karibu na Ramadhani, subhanallah, tulikuwa twasema Ramadhani bado miezi kadhaa, na tumekuwa twasema Ramadhani bado siku kadhaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Lakini hii ni kawaida na mimi huizungumza siku zote. Kawaida yenyewe ni kuwa wakati tunapomaliza Ramadhani twasema twaiaga Ramadhani, lakini ilikuwa ni kinyume, tuseme twaagwa na Ramadhani. Wajua amuagae mtu ni yule ambaye kwamba sisi zingine hizi lugha huzitumia kimakosa. Anayeondoka ndo agwao, si ndio? Si ndio? Mgeni atakuaga wewe au wewe utamwaga mgeni? Abu, wewe utamwaga mgeni au mgeni atakuaga wewe? Wewe utamwaga yeye, kwa sababu yeye wafanya nini? Yuondoka. Sasa sisi twadai sisi huiaga Ramadhani. Ramadhani uliwahi kusikia imeondoka? Lakini una wangapi wamefunga nao Ramadhani wameondoka? Tuondokao sisi au ni Ramadhani? Uko na mimi? Tuondokao ni sisi au ni Ramadhani? Ni sisi. Sasa ni Ramadhani yatuaga sisi, sio Ramadhani sisi twaiaga Ramadhani, kwa sababu Ramadhani yaja tena, lakini mimi na wewe tuna uhakika? La. Kwa hiyo hii ni kaida watu, lakini wameshaizoea kusema Ramadhani hiyo twaiaga Ramadhani. La, Ramadhani yatuaga. Na sasa Ramadhani ina watu itawapokea. Mungu atujalie katika hao, sio kuwa sisi tunaenda kuipokea Ramadhani. Sababu Ramadhani ndio mwenyewe, sisi ndio wageni. Tulikuwa hatuko, Ramadhani iko. Ikaja Ramadhani, tutaondoka, Ramadhani itakuweko. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe ili Ramadhani tupokee. Lakini kawaida wewe ukiwa mgeni wenda mahala wataka kushukia kwa mtu, ni lazima uwe na history nzuri na yule utakaye kushukia kwake. Ni kweli si kweli? Lazima.
Ina maana ukienda mahala ukaona mwenyeji hakukupokea vizuri, jiulize una tatizo gani ulimfanyia wakati ulipokwenda. Kwa nini asikupokee itakiwavyo? Bila shaka ulipokwenda hukupa haki ya ugeni. Wewe kama mgeni, Waarabu wanamsema, wanasema ya gharib ga adib, mgeni atakiwa uwe na heshima. Wewe uko ugenini na huna na heshima. Sasa ule mwenyeji mara pili atakupokea vizuri kwa sababu ulikuja ukakaa kwa heshima yako. Ule mgeni ataona raha, ule mwenyeji sasa ataona raha. Lakini wewe mwenyeji wako kila siku mashtaka, bwana ule mgeni wako bwana, hebu mwambie bwana. Bwana ule mgeni wako hebu mwambie, huyu aje anashtaka hili, huyu aje anashtaka hili, huyu aje anashtaka, mpaka mmekukoma zako. Siku ya kusafiri ule mwenyeji, oh, alhamdulillah, fadhali ende zake. Na ndiyo Ramadhani ilivyo. Ile Ramadhani wakati ikimalizika, yasikitika kwamba kuna watu wamekaa nayo kwa uzuri, wameheshimu kwa uzuri, wameipa haki vizuri, yasikitika ile Ramadhani. Lakini pia ile Ramadhani ina watu sema si haba, watu wenyewe ni hawa, hawana lolote, hawana ibada chochote, hawana. Na sasa Ramadhani yaja, itakuja kwa hali ya mimi na wewe tulivyo. Yule ambaye kwamba ana furaha ya kuwa oho, marhaba ya shara Ramadhan, na Ramadhani naye sema alhamdulillah, yuko yule mtu wangu. Na yule ambaye sema bwana tuate, mimi ufikiria najua hili na Ramadhani aja sijui itakuwaje, na Ramadhani nayo pia wewe yasema Mungu anipeleka tu basi, lakini watu wenyewe hata hawanitambui, watu wenyewe hata hawanitamani, watu wenyewe hata hawanithamini, watu wenyewe hata hawana hamu na mimi. Unajua saa ingine kuna kiongozi huenda mahala akapokewa kwa furaha, bila shaka atatamani aje tena, au sio? Lakini amekwenda mukamtukana, atatamani tena kuja? Hata akipangiwa haji, atasema bado, wacha taangalia lini tutaenda tena. Kwa nini? Kwa sababu hakupata good reception, hakupata mapokezi mazuri. Sasa na mimi na wewe ndugu yangu, kabla hajaja mwenyeji, hajaja ambao sisi ni mgeni wake, kabla sisi hatujamuendea mwenyeji wetu, tuliishi naye vipi? Ikiwa tuliishi naye sawa sawa, hanian. Ikiwa hatukuishi naye sawa sawa, muombe msamaha. Bwana, nilikuja mara ile kwako, lakini sikukaa vizuri, nikakuharibia jina lako, nikakuharibia sifa zako, nikakuharibia utu wako. Kwa hiyo lakini inshallah nia yangu mara hii sitofanya tena yale mabaya niliyoyafanya mara ile, sitofanya tena machafu niliyoyafanya mara ile, sitofanya tena maovu niliyoyafanya mara hii, nitajipinda. Nia yangu inshallah mara hii kila lile jambo ambalo kwamba halipatikani ila ndani ya Ramadhani, mimi nitakuwa nikilifanyia bidii. Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama salimini. Lakini mazingatiwa sikuifikia ile Ramadhani, mazingatiwa shani si aloikuta Ramadhani. Shani ni yule ambaye kwamba Ramadhani itamkuta yeye, yani Ramadhani itakuwa kwako ye, ile Ramadhani kwako wewe yaona raha imekukuta, kwa maana uliipa haki yake. Mwezi wa Ramadhani waja, na kawaida kila mwenye imani ana raha, ana hamu, atamani iwe kesho. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi yake tukufu, lau ya'lamu nnasu, lau watu watajua, ma fi Ramadhan, mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhani, latamannau an takuna sanatu kullaha Ramadhan, wangetamani mwaka mzima iwe ni Ramadhani. Hakuna hataki tena bwana, mara Ramadhani sasa tunataka tuishi. Na kuna watu wanaishi mwaka mzima Ramadhani. Kivipi? Wanafunga ule mwezi wa Ramadhani, miezi ibaki yao wanaigawanya kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu awatakabalie walioyafanya Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mmoja, imebakia mwezi 11. Miezi 6 wao muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tutakabalie Ramadhani. Ya Rabbi, waogopa kufanya mabaya ili ile Ramadhani yao isipite patupu.
Miezi mitano ile ibaki yao wamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tufikishe Ramadhani, ya Rabbi tufikishe tena Ramadhani, ya Rabbi, kwa ile raha waliokuwa wakiiona ndani ya Ramadhani. Utashangaa nikisema maneno haya, lakini kuna watu hivi sasa watamani tena kwa kuambia lini African Cup, ehe, au hakuna watu hao wako. Kuna na wengine wakwambia World Cup lini, sijui kikombe fulani lini, sijui matezo fulani yatakuwa tena lini. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Mwenyezi Mungu asema kila mmoja ana linalomvutia. Aibu ya kuwa wewe, mimi na wewe ni waumini, hatuna hamu ya misimu ya kheri. Angalia mtoto akisikia Ramadhani hukwambia Ramadhani aja kisha Idi. Sasa yeye haangalii ile Ramadhani, yeye angalia nini? Idi. Yeye hamu yake ni Idi. Kila siku yake atakuuliza, ba bado siku ngapi Idi? Ba bado siku ngapi Idi? Basi usishindwe na mtoto mdogo. Mtoto hamu yake Idi, wewe mtu mzima huna hamu ya Ramadhani? Waiogopa Ramadhani? Subhanallah. Ramadhan ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiarabu, na ulipewa haya majina ni tauqifia. Haya majina hayakuwekwa na mtu tu, yalikuja, yaliwekwa na iliafiki mwezi hunu wakati wa kupewa majina ikawa ni mwezi wa Ramadhan. Ramadhan umeitwa Ramadhan min ar-ramadh. Ramadh ni ardhi yenye moto. Hiyo Ramadhani ni moto? Yani imepewa jina vile kwamba kazi yake turmidhu dhunub, ya choma madhambi. Kazi ya Ramadhani ni kuchoma. Kuchoma sio kuchuma. Kuna kuchoma na ngaa kwetu Kiamu hakuna tofauti. Kuchoma kuna tofauti kubwa. Kuchoma ni kuchoma kwa moto na hakuna kuchuma. Sisi hatuna ni kuchuma, hunena nini? Kutuma. Uzuri zimetofautiana. Kuna kutuma na kuchoma. Ingawa wanaosema kuchoma, kuna kuchoma sindano, kuchoma moto, kuchoma. Kwa hiyo hizi lugha usisikie jambo tu ukalifasiri ukasema uliza amekusudia nini. Kama kupuliza, kuna kupuliza kuwasha na kuna kupuliza kuzima. Kile kile ukitakacho kiwake ukipuliza mpaka kawaka, na ukitaka kuzima pia utapuliza. Ule mshumaa ukitaka kuzima utafanya nini? Utaupuliza. Sasa kuna kupuliza wake, kuna na kupuliza uzime. Sasa ujue wewe kupuliza nini? Kama kuna kupoza iwe baridi, kuna kupoza iwe baridi, na kuna kupoza isifanye kazi. Mtu amepoza maana yake hafanyi kazi chochote. Na kilokuwa yani sisi unaenda kupoa, kuna kupoa maradhi, kuna kupoa ile chai ikiwa moto pia waambiwa iate ifanye nini? Ipowe. Na maji yakiwa baridi sana ukwambia yawate katiti yafanye nini? Yapowe. Hiyo baridi, baridi ipowe, moto ipowe, mgonjwa apowe. Shati uelewe Kiswahili vizuri. Shatu habara atakatufundisha sisi Kiswahili sanifu. Watayayua hawa wae, tuangalie tutawachanganya Kiswahili kweli. Sasa hii Ramadhani iliita Ramadhani, lengo na madhumuni ya kuitwa Ramadhani li annaha turmidhu dhunub, kazi yake ni kuchoma, yani ni kuyachoma yale madhambi, kuyateketeza yale madhambi, yateketee, uwe huna madhambi. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lah, yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu atakayekupata ofa ya msamaha wa Ramadhani asisameheke. Kwa sababu kama amwambia Mungu mimi sitaki kusamehewa. Wajua mtu zingine anaweza kumwambia bwana Likoni ni huku, mbona wewe nda huku? Mimi najua Likoni ni huku, lakini mimi nataka kwenda huku huku ufike Likoni. Utamfahamisha vipi mtu huyo? Huku Kisauni, Likoni ni huku, kwambia mimi nataka kwenda huku huku na nitakwenda Likoni. Ya akhi wewe, hoyo humwezi. Sasa Mungu Mwenyezi Mungu kwa kutupenda sisi ummati Muhammad akatujalia kuna huu mwezi Hauna lengo wala madhumuni ila ni utufutie madhambi. Ikawa wewe hata Ramadhani hutaki kufutiwa madhambi, tukuhesabu vipi wewe? Subhanallah. Ndio Mtume akamalizia hadithi sallallahu alaihi wasallam asema, in lam yughfar lahu fi Ramadhan famata, ikiwa hatosamehewa Ramadhani huyo atapata lini msamaha? Manake msamaha wa Ramadhani ya akhi ni msamaha ambao kwamba huwezi kuufananisha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaweka al-asharatu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema lolote ukilifanya lalipwa 10. Jema lolote ukifanya wewe ni 10 mpaka ila 700, mpaka walipwa. Kuna mema mengine ukifanya moja walipwa 700, ila adhaafi kathira, kuna za kuongezewa. Lakini mema mawili haya hayajulikani yalipwa nini, haijulikani malipo yake ni kiasi gani. Yaani huwezi kufanya calculation ya hizi mema haya. Subira, wema wa kusubiri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hayana hisabu. Huwezi kusema mtu akisubiri atapata kadhaa. Utasema mtu akisubiri atalipwa bila hisabu. Na wajua wakati, walillahi almathalul a'la, tuseme kuna tajiri apenda kutoa. Tajiri ana sifa mbili, ni tajiri. Wajua maana tajiri? Tajiri yani pesa alonazo yeye ni kama ule umaskini nilionao mimi na wewe. Si mimi na wewe hatuna kitu, yeye ana kila kitu, kisha plus apenda kutoa. Amwite fulani, njoo mpe milioni 1 huyu fulani, mpe milioni. Kisha kuite wewe aseme na wewe nitakupa mimi, najua mimi cha kukupa. Hebu kweli katika akili yako itakupita kwamba wewe utapewa tena milioni? Ah? Au hamkufahamu ni mfano? Yaani ule tajiri kila mtu amemganyia milioni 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 milioni, ni mfano tu, usiseme ustadhi, inshallah ustadhi iwe. Lakini ilipofika kwako kwambia huyo simpe. Kwa nini? Huyo nitampa mimi mwenyewe. Ho, tena kawa nakuteka teka, so nitampa mimi huyo. Utaona. Lakini huyo mimi ndo najua cha kumpa nimpe ngapi hoyo. We, watu wote watakuwa sema wakikufuata kisha umpa ngapi ustadhi? Manake watu wakikuona tu umesimama na tajiri. Siku moja Nairobi kuna bwana mmoja tajiri alikuja akanihaki. Basi nimetoka hapo kila mmoja anambia ustadhi, huna neno, fulani amekuhagi. Kaambia mmehagiwa na Mtume. Hagi ya Mtume ndo muhimu. Ambia ule bwana hamuhagi mtu. Kamwambia basi sijui kwa nini amenihagi tu, lakini mimi na yeye nimaliza, ustadhi utatuganyia na sisi. Kamwambia akinipa atakuganyia. Kisha akanipigia simu, vipi ustadhi? Kamwambia nilioko ni ile haki, kama nataka tuwe kugawanya ndo tugawanye. Hakuna chochote. Yaani watu kukuona tu mtu amekusalimia ndio uona wewe tayari ule la ilaha illallah. Raha ni upewe haki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndo kitu tunachokitamani basi katika maisha yangu. Sasa Mwenyezi Mungu asema asaumu li, saumu ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzi bihi, mimi hii saumu ndo nitailipa, mimi ndo najua kulipa. Malaika hawajui waandike nini thawabu za saumu. Hakuna malaika anajua thawabu za saumu waandike nini, anazozilipia ni yeye. Angalia vitu hivi, sikiliza kwa makini. Wewe unashaka, wajua sisi wengine twaleta istighfari. Istighfari maana yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie nini? Akusamehe. Lakini ukitaka kusamehewa haswa dhambi usozijua, sijakwambia usilete istighfari, nakwambia leta bora zaidi, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume hufuta zile dhambi usozijua zile, idhan tughfar dhambuk wa tustar. Tena istighfari yataka ikhlasi, sio ulete tu wewe uko leta istighfari huku wapanga Allah, astaghfirullah, wanawake hawa fitna bwana, wanawake hawa astaghfirullah, Mungu atatusamehe. Lakini ushapanga Ngojea siku nyingine akiingia kwenye line huyu nitaka nimpate usiku mzima. Sasa wewe huku wafanya istighfari huku wapanga mengine, haikubaliwi. Lakini swala ya Mtume hata ukaleta wewe swala ya Mtume na huku wapanga mengine, yafuta. Sababu kwa kukirimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haiangaliwi ina ikhlasi au haina ikhlasi. Angalia ajabu ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile swala ya Mtume hata kama umeeta kwa matezo, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, wewe wasamehe kama dhambi, usamehe madhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukirimiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia malaika, msameheni. Mimi mtu hanitajii huyu kipenzi changu ila umsamehe. Sasa ingine wenda na mtu akwambia mimi amistaki story na wewe, lakini akaja na mtu akwambia wallahi ni huyu tu, kama si huyu mimi ndo ungeona tena mkono wangu, au sio? Sasa fikiria ule mtu ambaye wewe wamthamini, usifananishe na thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba humfanya Mwenyezi Mungu ateremke hasira kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huona raha Mwenyezi Mungu. Wewe fikiria Mungu anavyofurahia unapomswalia Mtume, mpaka yeye naye pia hukuswalia wewe. Mimi ni nani? Huna jambo utakalokulifanya litakuwa zaidi ila swala Mtume. Jingine lolote ni sababa. Ukimtaja kwenye watu na yeye atakutaja kwenye watu tu, yeye zaidi. Lakini ukimswalia Mtume mara moja, yeye kuswalia mara 10. Angalia, ukimtaja Mwenyezi Mungu mara moja, Mungu hakutaji mara 10. Fadhkuruni adhkurkum, mimi nitaja na mimi nitakutaja. Basi umenitaja la ilaha illallah, na yeye ukutaja Izudini, hakutaji mara 10. Lakini ukimswalia tena, cha ajabu, hukumswalia Mungu, umemswalia nani? Mtume sallallahu. Ukimtaja Mungu direct, Mungu naye kutaja direct 1 1 1, moja kwa. Lakini wewe umemswalia huyu mtume, yeye ndo ukuswalia wewe, si mtume. Si kwa Mwenyezi Mungu mwambie mtume hana wewe mswalie mara niatie mimi tamswalia mara 10. La. Oh. Je, utapata zaidi ya swala ya mtume? Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Kwa hiyo saumu na subira thawabu zake hazijulikani, yani haijulikani ni kwa ngapi. Na kwa nini Mungu ajalie swaumu? Kwani swaumu hushinda swala katika utukufu? La, haishindi. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, yada taamahu wa sharabahu min ajli, alia chakula. Waweza wewe ukaingia ndani ukajipigia mai. Tulikuwa na wendani wetu vijana tukiteza, hakuna wakati wa ujanani ilikuwa raha kama wakati kwenda kuswali, utapata kusukutua. Ukisukutua zingine upitisha pitisha. Wakati ni vijana wadogo, wakati manake si tumelazimishwa kufunga vijana wadogo sana bwana. Ni msione watu kisoma waambiwa waamrisheni watoto wenu kuswali na vijana miaka 7. Sisi tumefunga kabla ya miaka 7. Kwa sababu environment pia tulokulia nayo ilikuwa ni environment watu wote wa ufunga. Ngaa sasa si kuna madada sijui majumbani hawafungi, ilikuwa yani mimi ukiniuliza sikumbuki kuona mwanamke ndani ya nyumba kula. Mimi nimekuja kujua kwamba kumbe wanawake ya Ramadhani lazima wale, baada ya kujua masala ya kuna na hedhi. Lakini yoyote wale kwenye age yetu hakumbuki kumwona mwanamke kula, na wameruhusiwa na sharia. Lakini heshima ya ile environment ya Ramadhani, hata aloruhusiwa atakwenda kula kwa siri. Yeo mijana ike hupika swali kapika mihogo mtana nini, hata ameruhusiwa. Tukamwambia mimi maadhura, basi maadhura isite ile nawe mpaka wayulishe watu kwamba wavuja, si ni siri yako hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu asema yada taamahu, huata chakula, wa sharabahu, na kunwa, min ajili, kwa ajili yangu mimi tu, kwa ajili yangu mimi. Waweza kutoka wewe umekula ndani kisha ukatoka do leo saumu kali, kumbe umeshashiba. Manake wale wasofunga vizuri kwa kujifanyisha na wale wafunga kisawasawa, utamwona mtu mashallah hata saumu Wajua kufunga ni saikolojia. Ukiweka kwenye saikolojia yako saumu kali huwa kali. Ukiweka hakuna lolote. Hakuna lolote wala chochote. Naam. Ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zina upeo. Upeo manake zina malengo. Baadhi yake yamejulikana, baadhi yake hakujulikana. Na mwenye mimi siku zote husema ibara hii, imani ikikita katika mioyo huwa huna haja ya kuulizia kwa nini Sheikh, saumu ina faida gani? Ina faida kwa wewe umejibu maamrisho ya Mwenyezi Mungu, haitoshi hiyo ni faida? Hivi ushawahi wewe siku moja ukakaa huna raha, bebe hichi kitambulisho kukibeba una faida gani? Hichi kitambulisho kuna mahala ukaenda unaweza kumwambia bwana, mimi nina kitambulisho cha Kenya, hebu nipe shilingi 10 hapo. Cha kufaidisha? Utakufa na ndaa yako na kitambulisho na pasipoti mfukoni. Siku moja mimi nilizungumza nikasema kuna nchi wana haki wakalazimisha wananchi wawe na ID. Kwa sababu gani? Wanatoa misaada kuwapa wananchi, medical bure, education bure, na nini tena? Nyumba bure. Lakini wewe wapewa nini? Bure wapewa nini? Pumzi na Mungu hizo. Hata mai ya kisima hunulipia sisi hapa. Mai ya kisima na hulipia. Mai ya kisima hulipia. Sasa mwenye kitambulisho na asokuwa na kitambulisho tofauti yake nini? Wewe mwenye kitambulisho faidika nini? Lakini hakuna anayekaa akakaa fikiria sharia imesema lazima utembee na kitambulisho, lazima utembee. Lakini wakati unapoambiwa funga, unataka ujue faida yake. Kwa nini? Hujamuona mtu amekaa barabarani amesimamisha gari yuafikiria. Sharifu alikuwa enda zake Amu, akasimama, kwa nini ni Probox yangu isitumie diesel, itumie petroli? Kwa nini? Sababu gani? Why? Kwa nini si mafuta yale? Kwani haendeshi gari? Wenyewe wamesema ni petroli, petroli. Haikusumbui akili. Lakini tukija kwenye ibada tunataka tujue kuna hikma gani? Kwa nini tukaambiwa tufunge? Kwa nini ianze kuanzia alfajiri mpaka saa 12? Kwa nini isije mpaka saa 8 tu? Sasa si makosa kujua faida yake, lakini mwenye imani yeye huamini kwamba Mungu haamrishi jambo ila ndani yake kuna nini? Kuna faida. Na Mungu hakatazi jambo ila ndani yake kuna nini? Madhara. Hiyo lazima tuwe nayo katika kuamini kwetu. Lakini hii faida yapatikana vipi? Hakuna ibada haina faida. Lakini pengine mtu anaweza kusema mbona mimi sijaona faida yake? Nitakwambia kwa nini hujaona faida yake. Saa nyingine wewe waambiwa wapewa dozi, ukaambia bwana hizi tumia kadhaa kadhaa kadhaa, ukatumia utakavyo wewe, utapata yale malengo yaliyowekwa. Makosa kwenye ile dozi, makosa ni utumiaji wako. Makosa ni wapi? Utumiaji wako. Ukiona wewe hujapata faida ya saumu, jua makosa hayako kwenye saumu, makosa yako kwa mfungaji. Lakini haiwezekani ufanye usipate natija. Ibada yoyote. Niliwahi kutoa kisa hapa. Siku moja kulikuwa kuna mjukuu akimuona, kila siku humuona babu yake asoma Qur'ani. Kila siku ule babu shika msahafu akasoma Qur'ani. Na ibtu kuwa na wewe faida. Yule mjukuu alimuuliza swala zuri sana, babu, we kila siku soma Qur'ani, wafahamu lolote ngaa katika Qur'ani? Ngaa ukikwambia hela nifasiria na mimi inna atainaka al-kauthar utanifasiria? Mwanangu, mimi sielewi chochote, husoma tu Qur'ani lakini sielewi hunena nini. Haya, hiyo idha jaa nasrullah hata sisi ni nini? Nini? Zitu gani? Mi husoma tu, waraita nasa dukhuluna fi dinillahi afwaja nini? Sielewi maelezo gani, mi sielewi. Akamwambia babu, basi faida gani wewe wasoma Qur'ani siku zote na huelewi chochote?
Akamwambia, mwanangu, wataka kujua faida yake? Akamwambia, ndio babu, nataka kujua. Uko tayari? Akamwambia eh. Akamwambia, umeona lile pakacha? Hapa tuna kazi kuelimishana pakacha. Mwajua pakacha? Haya, nitawaelezea kitu kingine mtakielewa. Pakacha ni lile la kutilia maembe au kuku. Si la kuku utwa tundu sana, la maembe ndio tuliwa pakacha. Au kikapu tuseme, mkiona kile kikapu, kikapu nafikiri tukijua. Kikapu kile kikapu kilikuwa kimetiliwa makaa. Kawaida kikapu kikitiwa makaa kitakuwa rangi gani? Kila mmoja hiyo, hakuna tofautiana. Manake hata wazungu makaa yao meusi. Sema makaa ya kizungu haya meupe. Makaa, kikapu kimetiwa makaa. Akamwambia, umekiona kile kikapu? Mwaga yale makaa. Akamwambia sawa babu. Akamtukua mpaka pwani. Akamwambia, mimi nitaka kukupe faida ya mimi kwamba ile Qur'ani nisomao ina faida, umekubali, nitaka uteke maji hapa pwani kwa hichi kikapu uyamimine huku juu. Ah babu. Tumekubaliana, sitaki ukatae. Kijana akaanza tia kikapu kwenye maji, akitoa mpaka akifika juu maji yote yamefanya nini? Yamemwagika. Akarudi tena mara tatu, mara ya 10, mara 20, mara 30, mara 50. Ah babu, mmechoka wala sioni maji ya kuyateka. Akamwambia, wakumbuka hichi kikapu tulipotoka nacho nyumbani? Akamwambia eh. Kilikuwa vipi? Cheusi kwa makaa, sasa cheupe. Kwa nini umekuja kukifua? Akasema lakini kule kutekateka maji chajisafisha cha yenyewe. Akamwambia ndio hii Qurani. Mimi sielewi, lakini ina kazi yafanya kwenye moyo wangu bila mimi kuelewa. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa, tena hii ni ma huwa minal Qur'ani, si mini ya tabiidhi, yani si baadhi, mini ya tanwii, yani tumeteremsha katika Qur'ani tofauti tofauti ma huwa shifa. Kuna aya ni za kwa kuumwa na magoti, kuna aya za kusafisha, kukuondosha chuki. Moja katika aya ambayo ukiishikilia Mungu kujalia usiwe na chuki ni rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ukiwa wewe wajiona una tabia chuki chuki sana, kuchukia watu, shikilia hii aya. Mungu kujalia wewe hata ukakosana na mtu humchukii. Utakosana, waweza kukosana na mtu, lakini huwezi kumwekea chuki. Huwezi yani utakuwa kama mtoto mdogo. Siona watoto wadogo waweza kukula na mangumi akalia, akiingia ndani akitoka umwita mwenzake toteze kama sio. Ushawahi kuona watoto wewe kwambia mimi nimeteta naye yule, labda watoto wa kisasa, lakini si zamani ulikuwa ukitiana ngumi na mwenzako vizuri, tena mweza mkatukuana mkaenda na nde mkakulana, ule ashindwao akamwambia tero, manake mmeshindwa bana, basi tosha kichapo ulonipa. Wakarudi utia story makini, kwisha, imemalizika, hakuna kuendelea. Sasa ona, hii ni moja ya kuondosha. Kuna lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, kichwa cha kuuma ukaishika kile kichwa ukasoma lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashian mpaka mwisho suratul Hashr, kichwa kitaondoka. Basi ziko za kuumwa na meno, za kuumwa. Mungu amenena wanunazilu min alqur'ani, min alqur'ani, min ya tanwi'i, yani aya tofauti tofauti ambazo kwamba ma huwa shifa. Hizo Qur'ani ni shifa. Tena Qur'ani si dawa. Kuna tofauti ya dawa na natija ya dawa. Natija ya dawa nini? Wanafunzi wangu na Athmani hako. Kuna kula dawa, kuna natija ya kula dawa. Je, kila alao dawa hupoa? Lakini anayekula dawa matarajio yake afanye nini? Apoe. Sasa Mwenyezi Mungu hakusema Qur'ani ni dawa. Qur'ani ni pozo. Yaani ni ile kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kupoza, ndio Qur'ani. Lakini tatizo wewe utaambiwa hapa na shekhe, utakwenda kujaribu. Mjaribu daktari, usimjaribu Mungu. Jaribu dawa za daktari, dawa za Mungu usijaribu. Dawa za Mungu unataka ufanye nini? Amini. Amini. Kama unavyoamini umekuja na chupa yako ya maji kwamba ukiwashukwa na kiu ukinywa kiu itafanya nini? Itaondoka. Naamini kwamba mimi sasa nasoma Qur'ani, tatizo kuisha.
Mimi nilishikilia lakini sikuona. Ulijaribu. Ungeamini ungeona. Ungeamini ungeona. Lakini wewe ulijaribu. Naam. Sasa hii ni swaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi atuwekee sisi swaumu kwa lengo la tushikwe na ndaa, lengo tushikwe na kiu. Hakutuwekea ni adhabu. Sasa kwa nini Mungu atufaradhia sisi swaumu? Mungu ametufaradhia sisi swaumu ili na sisi tujue kwamba kumbe tuna wenzetu, haswa wewe ambaye kwamba hukosi chakula, wewe ambaye kwamba hukosi chakula, ujue kwamba kumbe kuna wenzako wafikiwa na wakati mgumu na wataka kula, hawana chakula. Wewe unacho lakini huwezi kula kwa sababu umefanya nini? Ramadhani. Saa ingine siku nyingine swaumu hukulepuka ikakushika vibaya. Chakula unacho huna, lakini ukaata kula kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah. Sasa lakini ujue kuna mwenzako si Ramadhani, ni malanti, ndaa imemshika lakini hana uwezo wa kula. Basi kumbuka kuna wenzako wafikiwa kwenye hali kama hiyo, wafikiwa kwenye matatizo kama hayo. Kadhalika Mwenyezi Mungu ametuwekea swaumu ili kututengeza afya zetu. Unajua maradhi mingi husababishwa na kula. Leo uamini usiamini, kuna matibabu ya kuatishwa kula masaa 4, uambia masaa 4 usile. Yaani ndio hili nikilieleza mtaliamini. Leo kuna watu hufanya diet, maita diet sio? Ile diet huambiwa wewe utakwenda kwa ule daktari akuangalia kwambia, ili jili lako hili lataka kwa siku wewe kunywa maji glasi 2-3, baada masaa 2 kunywa tena maji. Chakula hichi wewe kula hizi saladi, kula saladi tu, sio makabichi. Yale makabichi makabichi yale ya kuipambia sima tu. Hakuna la kabichi la sungura. Kula saladi, ukaona watu ule Ulaya saladi ghali baba. Kwa sababu gani? Ni chakula chenye afya. Sasa ukakuta mtu ana kipakiti chake cha saladi ndio chakula chake. Pengine saladi ana na kijisamaki kama hichi. Tena samaki chenyewe kimepigwa mteu. Wajua kupiga mteu? Hata hakupikwa akaviva vizuri. Amegusishwa tu ule moto papa kwa kuchemshwa, ukaambiwa kula na samaki wa kuchemsha kidogo tu. Na ndio chakula chake, akakubali. Nini? Ameliona lile jili lake limekuwa tambarage tambarage namna hii. Sasa ataka angalau mwili ushikane shikane, atoe toe mafuta kwa khiari yake, amekubali. Ukamwona mtu, boss, kuna pilau ya kudhuru, mimi nafanya diet bana. Tena na akatoa na senti heyoko uketi na ndaa, angalia ndaa ya Mungu. Wallahi angalia ni jamanini, lao watu wangefunga, wangetukua hii diet ya Mwenyezi Mungu akafunga kila Jumatatu na Alhamisi ingemtosha, lakini henda akatoa na senti kwa khiari yake. Ukatoa senti ukaketi na ndaa kwa khiari yako, hukulazimishwa. Bal juzi nimezungumza na rafiki yangu mwingine yuko Canada, anambia mimi moja katika diet ambayo kwamba wafanya siku 3 hawali chochote kwenye siku 3, hali chochote, hunwa maji tu. Namwambia baba, mimi kama mwili huu hauna mafuta, hauna hata duhu, niketi kwa mai tu nitaanguka njiani, najua hili. Akanambia wallahi halina neno, maji ndio kitu muhimu katika mwili. Ukiwa utapata maji kwa yale masaa yatakiwa wewe wana maji tu, maji maji, utaendelea siku 3. Hali chakula aina, yani hajui kutafuna yeye, hakuingii ila maji. Lakini maji sio upige majuisi na masoda. Haya masoda kwanza ndo yanaleta maradhi. Kama kuna kitu yatakiwa wewe mwanzo ukipige X ni hizi soda soda hizi. Hakuna faida yoyote ikiwa wewe utakuwa wanwa soda. Fanya diet utakao, lakini ikiwa wewe Soda humwati mtu. Hakuna kitu kinacholeta maradhi ndani ya majumba kama masoda na machakleti. Masoda na machakleti haya ndio kitu kibaya sana. Ukiweza kuavoid vitu hivi viwili, soda na chokoleti. Cha tatu, zitu za mikebe mikebe hizi, hatana nazo. Zitu za mikebe mikebe, sijui kitu chochote kilotiwa kwenye mikebe. Wewe ukisoma zile vitu ambavyo vimewekwa ndani hungetumia tena vitu vya mikebe. Jaribu kula vitu vya kisawa sawa. Sijui maharagwe ya mkebe, akanunue mazima upike, uchemshe. Tupende vitu za mikebe mikebe. Sema ustadhi, tuvutia biashara. Sikuvuti biashara, nataka afya yako. Kadhalika saumu imewekwa kwa ajili ya uchumi. Uchumi watu hawanunui. Asonunua amepata economy hakufanya. Yaani pesa zote kununua sima, ukanunua sima, mara kununua wali, mtele, sasa huna cha akiba. Ramadhani ikia utaweka akiba, hutoweka? Badala kula kwa sisi siku hizi ula mara ngapi? Mara tatu. Ramadhani mara nyingi mara ngapi? Ni futari na daku. Lakini wale wapenda kula wataka kwenda na makadara, unapata baiti baiti, watakwenda kutongozana, wataki baiti baiti. Tena bil munasaba, tuwaomba viongozi walioko Makadara, ile mitaa ile ma MCA sijui nani, wapangilie nidhamu, wasifanye hii mii yetu ati kukuza biashara. Jamanini, biashara na sitara ni kitu muhimu. Biashara ni muhimu, lakini sitara ni muhimu zaidi. Yale yafanyika nao Makadara yale si biashara, ni izara, haswa ndani ya Ramadhani. Ule kutukanisha mui kwamba ule mji wa Mombasa hauna mashehe, mji wa Mombasa hauna Waislamu, mji wa Mombasa hauna wenye haya, mji wa Mombasa hauna wenye stara. Tufanye biashara kwa stara. Kisha Ramadhani muhimu ni biashara yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wengine wakatuambia kwamba Ramadhani tumewekewa ili tuzidishe ibada zaidi kwa baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote maelezo tulioelezea, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Si yeye ndo aloleka Ramadhani? Ameelezea nini hii saumu? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na utaona kwenye Qur'ani huja ya ayuhan nasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ahlal kitabi. Ikija ya ayyuhalladhina amanu, maana yake Mungu hazungumzi na watu ila ambao kwamba imani yake iko kamili. Hatokaa akafikiria, akawaza, akalalamika. Haa, ana imani. Kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhiwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa waliotangulia. Saumu ilikuwekwa kabla ya sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti ya sisi na wao, sisi kwetu saumu ni ya Ramadhani, wao ilikuwa si ya Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani ni katika khasais ya ummati Muhammad. Sijui mmenifahamu hapa. Umma uliotangulia ulikifunga. Na cha ajabu, wajua wewe kwamba hakuna kiumbe kiliumbwa na Mwenyezi Mungu ila chafunga. Umeona hii miti? Ukisikia miti utaona kuna siku miti ina majani, kuna siku imekauka, sababu hainwi maji, imefunga. Imefunga. Watafautiana tu katika mimi nitakupa mfano wa karibu. Kuku yoyote alioewa Kiswahili bila shaka mwi wa kuku. Manake zamani ni nadira upate nyumba ya Kiswahili ndani yake hakuna kuku na paka. Kuku sisi huku Mombasa, manake nyumba ya Mombasa ni ya Mombasa Mombasa, lakini kwetu amu nyumba ilikuwa lazima iwe na kuku, lazima iwe na kuku. Shamadi umea kuku we? Nani ukuya? Sasa ule kuku haswa ule kuku mwanamke akizaa hulalia yale mayai, akilalia yale mayai hatoki, ataketi siku tatu, siku nne, siku tano, siku moja tu ndo atatoka kwenda kula. Siku zile zote wako kwenye saumu.
Na Mungu alipokuwa hodari, ule kuku Mwenyezi Mungu humuumbia zitetere. Huyo kitetere kuna kunewe, kuna na zitetere. Kama kunewe, wale zitetere huwa humwasha. Wakimwasha huwa saa zote ukitizia namna hii. Kumbe ile kufanya namna hii yale mayai huyafanya nini? Huyageuza. Wewe unaona siku hizi kuna mashini ile ya kutengezea ya kutengeza ya mashini ya mayai ile ya kutoa zijiso. Kule ile zijiso wale vifaranga. Ile mashini yale mayai mpaka yafanya nini? Ya rotate ilipate kuiva lote. Sasa Mwenyezi Mungu wale kina kuku huwajalia kaombia kunewe. Lakini hawaitwi kunewe wale huitwa zitetere. Wale zitetere huwa wakimuingia, ule kuku hafanyi zile zitetere ile akiwa amezaa. Ile akiwa amelalia mayai. Akilalia mayai basi huwa humwasha saa zote ule kuku kwa hujigeuza. Kumbe ugeuza yale mayai. Lini lile yai kote lipate moto wa ule kuku. Sasa ule kuku hufunga. Ikawa hali ndiwa pia nao namna hiyo hiyo. Lakini katika wanyama ambao kwamba Mungu amewaumba wana ushirikiano hakuna kama ndiwa. Ndiwa ana sifa mbili. Kwanza, ndiwa hawezi kulala na mwanamke mwingine. Ndiwa akilala na mwanamke ni hoyoyo, ima afe yeye au afe yule mwanamke basi. Ndiwa hachiti kabisa. Akishakutongoza, kisha lazima yeye. Ndiwa huyeye wa kiume kama yeye wa kike. Huyu atakwenda kutafuta kula ale yeye amletee na watoto, kisha atatoka na huyu mwingine atakwenda kula, hatokula yetu, atakula na atabeba take away. We baba waweza kwenda ukala ukajipiga ukawasahau wanao, shindwa na ndiwa. Na wale ndiwa wale mijana ile hulishwa siku zote, lakini angalia mwanadamu, ziumbe hawa tuna haraka. Akimea ambao huona amestaki tena kuletewa, lakini lao litabakia pale pale tunduni, atalishwa maisha yake. Lakini akiruka ujifanya wajua kutafuta, hanaenda sasa katafute basi hawamwetee tena. Lakini lao atabakia pale pale, watakwenda baba na mama wamwetee. Ndiwa hauwezi kupata ndiwa mwanaharamu. Ndiwa babake ni ule ule mpaka kufa kwake atabaki ni ule ule, haendi na mwingine kabisa. Ndio wana ghaira hata ushinda sisi binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, min qablina, yani ima umma uliokuwa, yani min qablikum yafasiriwa ima umma uliokuwa kabla yetu sisi, au min qablina, viumbe waliokuwa kabla, kwa sababu katika viumbe wa mwisho ni sisi binadamu. Sisi ndio viumbe wa mwisho. Hawa viumbe wote wameona ulimwengu kabla sisi. Hata tungu alikuwa kabla yako wewe. Kabla yangu mimi na wewe. Sisi ndio wa mwisho wa kufunga, tulofunga chapter ya kuumbwa umbwa. Hakuna kitu kimeumbwa baada yetu sisi. Hati sasa sisi tumeumbwa kisha ndo kukaumbwa. Sisi tulikuumbwa sisi ndo khalas, mlango wa kuumba umba ulikwisha. Lakini hawa tungu, hawa ndi waona wote wako ni yeo. Wewe sasa huja wewe ukaona do Mungu kweli waumba, angalia tena viumbe vipi hawa? Hakuna kipia, wewe ndo wa mwisho. Mimi na wewe ndio version ya mwisho, ndo last product ni sisi binadamu. Viumbe wote wametutangulia sisi. Sasa aya yatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, min qablina, imma min qabli bani khalqi bani adam au min qablikum, min qabli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanasaumu kama, lakini tukitofautiana namna ya kufunga, na walikuwa wao yao si Ramadhani. Wengine walikuwa kwa kufunga usile kitu fulani, musile nyama, wengine musile samaki, mwingine musile masaa fulani. Lakini hii saumu ya kuanzia alfajiri mpaka magharibi hii ilikuja na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna maelezo nataka niyaelezee. Saumu ya Ramadhani hapa Mungu kutuambia kutiba alaikum, mumefaradhiwa. Si mwanzo sisi kufaradhiwa, yani kuwa ni lazima. Hii ni saumu ya pili ya faradhi.
Saumu ya kwanza iliyokuwa ya faradhi ni saumu ya Ashura ya mwezi 4, mwezi 10 katika mfungo 4. Mwezi 10 katika mfungo 4 ni sunna tufunge, si sunna kula. Sunna siku ile ni kufanya nini? Zamani ilikuwa ni faradhi ile saumu ya Ashura. Na saumu ya Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga kuanzia Maka. Saumu ya Ashura Mtume alikifunga kuanzia Maka. Lakini alipokuja Madina akakuta kumbe na Mayahudi wafunga ile saumu ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliuliza, mbona kuna kufunga Ashura? Mbona hawa Mayahudi wafunga? Akaambiwa hawa wafunga kwa ajili ya kusherehekea. Hadithi iliyopokewa Bukhari na Muslim, Aisha asema na Aisha asema kana yaumu Ashura yauma tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Ashura ni siku alikifunga Makureshi katika jahilia, yani kabla ya Uislamu. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, na Mtume alikifunga. Falamma qadima almadinata samahu, alipoingia Madina alikuwa akifunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akaamrisha watu wafunge. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwamrisha mtu atangaze, alokula asiendelee, ambao hajala asile. Angalia ilivyokuwa na uzito saumu ya Ashura. Yaani ikiwa wewe ulikula usiendelee, basi tosheka na hiyo hiyo. Ikiwa hujala usiendelee. Hadithi ya pili nayo iko kwenye Bukhari, an Salamata bin al-Aqwa radhiyallahu anhu qala amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslam, alimwamrisha mtu katika Bani Aslam, an adhin fi nnasi, ndio hii niloelezea, tangaza, man kana akala falyasum, alokuwa amekula na afunge, yani asile, baqiyata yaumihi, wa man lam yakun akala falyasum, na ambaye hajala afunge. Fa inna al-yawma yawmu Ashura, hii siku ni siku ya Ashura. Ama hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim iliyopokewa na Ibn Abbas asema, lamma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyamihi qalu, walimwambia ya Rasulullah, inna yawma tu'adhimuhu alyahud wan nasara, hii ni siku Mayahudi na Manasara waiadhimisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la imbaqitu ila qabilin, nikibakia mpaka mwakani ujao, la asumanna tasua, nitafunga na mwezi tisia. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyopokea Ibn Abbas asema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume alikuja Madina. Na hii hadithi nataka hapa ndo nipatakapo mimi, hapa ndo nipatakapo. Faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi hufunga Ashura. Faqala, Mtume akauliza, ma hadha, jamanini kunani, mbona Mayahudi hufunga? Qalu hadha yaumun salihun, hii ni siku nzuri. Ehe, uzuri wake. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku Mwenyezi Mungu aliwaokoa Banu Israila na adui yao Firauni. Fasamahu Musa, Musa akaifunga. Sikiza uzuri hii, yani Mtume ameuliza, aelezewa, si wahi umemletea. Jamani, tufahamu vizuri hapa. Mtume awauliza maswahaba, hebu what is going on? Yani kwaendelea nini? Mbona naona watu wafunga?
Ambiwa hii siku nzuri bwana, hii ni siku tukufu. Ehe, utukufu wake ni nini? Ambiwa hii siku Banu Israila waliokolewa na maadui zao. Adui yao nani? Firauni. Fasamahu Musa, Musa akaifunga. Ehe. Faqala, Mtume naye akasema ana ahaqu bi Musa minkum, ikiwa Musa kumbe alifunga, mimi ni haki ya Musa kushinda nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga na akaamrisha na watu wafanye nini? Hapa mimi niliwahi kuzungumza haya masala nikasema Mtume aliwakuta Mayahudi akauliza, akamwambia si hivyo bwana, haina tafsiri nyingine ya hadithi utaifasiri. Ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi asema aliwaambia masahaba, mwajua kwa nini Mayahudi wafunge? Aliwauliza kuna nini? Ma hadha al-yawm, mbona hii siku hawa wafunga? Kwa sababu Mtume Maka alikifunga, lakini hajui kwa nini yafungwa. Alikuta Makureshi wafanya nini? Wafunga, na yeye akafanya nini? Sasa kilomshangaza, Maka hakuna Mayahudi. Alipokuja huku Makureshi wafunga na Mayahudi wafunga. Hawa Mayahudi wameitoa wapi kufunga sasa? Kwa sababu Mayahudi na Uislamu ni vitu viwili vilikuwa venda nini? Tofauti. Sasa mbona Mayahudi wafunga? Akaambiwa hii siku tukufu hii ni kwa Mayahudi. Ehe, ina nini utukufu wake? Jamani nisikizeni uzuri, si mtume anaeleza, mtume anaelezwa. Mtume yuwapewa nini? Muko na mimi? Mtume yuwapewa nini? Information. Sikiza hadithi vizuri nasi. Ma hadha qalu hadha yaumun salihun, hii ni siku nzuri. Uzuri wake hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku Mungu aliwaokoa Banu Israila na adui yao. Fasamahu Musa, Musa walipookolewa wale Banu Israili, Musa akafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema ana haqu bi Musa minkum, kama ni Musa nyinyi mulifunga kwamba Musa alifunga, basi mimi ni haki. Sasa hawa Mayahudi waliokuwekwa wakati wa Mtume sio waliokolewa, lakini kwa kuwa Musa ni mtume wao aliokolewa, na wao wakafunga kufurahikia mtume wao alifanya nini? Aliokolewa. Mtume akamwambia Mayahudi, ana haqu bi Musa minkum, mimi ni haki zaidi basi ikiwa nyinyi mwafanya kwa ajili ya hilo. Mtume aliwaigiza hakuwaigiza? Nijibuni kama hakumuigiza na mbeni hakuwaigiza. Wajua kama alikuja mtume akamwambia, jamanini, twataka tufunge siku ya Ashura kumsherekea Musa, bila ya kupewa information kwamba Mayahudi wafanya nini, tungesema mtume alianza direct kufunga kwa ajili ya Musa. Mtume amefunga Ashura Maka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hadithi alielezea kwamba kufunga Maka ni kwa ajili ya kuokolewa na Musa. Na Aisha ameeleza wazi kwamba kanat Quraish, Makureishi walikuwa wakifunga kabla aljahiliya, yani kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu fil jahiliya, wakati wa jahiliya walikifunga. Sasa wewe unaposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaigiza Mayahudi, si hii hadithi wazi wazi, hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, utanambia hii kwamba nahnu ahaqu bi Musa min, basi kama ni nyinyi mafunga kwa ajili ya kumsherekea Musa, sisi ni bora zaidi. Maelezo unaposema sisi ni bora kushinda nyinyi, ni maana kwamba ikiwa nyinyi mwafanya, tunaostahiki zaidi kufanya ni nani? Sisi. Kwa hiyo waloanza nani? Yani we kitu umeanza, mwenzako akakuigiza, ana haki ya kusema mimi, ana haki kusema yani mimi nimeanza, yeye ameniigiza. Mimi nimeanza, yeye baadaye akaja akafanya baada yake. Alimuigiza mwenzake nani? Ni alofanya baada au ni alofanya kabla? Waloanza ni Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikuta akasema nahnu haqu, sisi ni bora zaidi.
Manake bora zaidi nyinyi mkawa mmefanya, lakini bora kufanya nani? Sisi. Ni kama sisi tuone watu kusherehekea jambo la Kenya, kisha tuambie sisi bora kusherehekea rais wetu wa Kenya. Sababu sisi ni, lakini hatutawaambia vile tukiwa tumeanza sisi. Huwezi kusema mimi ni bora ikiwa kuna mtu mwingine amefanya yeye sio. Sijui umenifahamu? Yaani wewe nyumbani kwako kwa chomeka, hutosema mimi ni bora zaidi kwenda kutoa vitu nyumbani kuliko yeye. Lazima kuna mtu amefanya, amekwenda kufanya nini? Alianza kwenda kutoa, au sio? Unaposema mimi ni bora zaidi, au umesikia fulani uko hospitali, watu wote wako huko, mimi ndo bora zaidi wa kuweka hospitali kwa sababu wewe jamaa yake. Kwa hiyo huwezi kusema bwana uko wapi? Niko hospitali. Kwa nini? Mimi ndo bora zaidi niweko. Kwani kuna mwingine? Hakuna mwingine. Utanena yeye kwamba wewe bora zaidi. Unaposema bora zaidi, lazima kuwe kuna kingine ambacho ni bora lakini sio zaidi. Sasa Mtume asema sisi ni ya haki zaidi kwamba kuna watu walikuwa wafanya na wao hawana haki, yani hawana haki zaidi. Kwa hiyo saumu kabla kufaradhiwa hii saumu ya Ramadhani, tulifaradhiwa saumu ya Ashura, ikawa ni lazima, kisha ikanasihiwa hili. Ilipoteremshwa hii aya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, sasa atakaye kufunga Ashura na afunge, asotaka awate, asifunge. Sasa kwa sababu gani? Yalipoteremka aya kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, malengo ni hakika mkifunga Ramadhani tattaqun, mutapata tiqaya. Tattaqun, mutapata tiqaya. Inshallah hii tiqaya tutakuja kuielezea vipi yapatikana na nini makusudiwa ya tiqaya kama hii nilotarajiwa insha Allah taala. Kama kuna suala moja tu tulipokee. Naam.